Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na rafiki yake wa karibu sana, mwigizaji mwenzake, lakini pia ya wana ukaribu mkubwa sana, Max Rioba. Max Rioba nadhani watu wengi tunamfahamu, na kwa wale ambao hawamfahamu, jamani, ukijaribu kufuatilia maigizo haya utakuwa unamfahamu. Lakini pia sasa hivi yupo zake kwenye DSTV. Ana kuna movie, kuna series, kuna tamthilia yao kule wanacheza, lakini pia kuna ile movie ya Wema Sepetu ambayo ni Karma. Huyu Max Rioba alikuwepo pale na of course watu wengi sana walitokea kumfahamia pale, na ni mtu yupo kwenye game muda mrefu sana, au sio? Sasa bwana, huyu Max Rioba ameamua kufunguka sifa mbalimbali za Wema Sepetu, na nasema kuwa Wema Sepetu roho yake nzuri ndo inayomfanya aendelee kubaki chini na watu kuteka advantage kupitia hiyo roho yake nzuri. Na anasema pia Max Rioba kuwa roho ya Wema Sepetu imefaidisha watu wengi sana. Watu wengi wamekuja wakafaidika kupitia roho ya Wema Sepetu na wakaenda. Unaona bwana, kuna watu ambao sasa hivi hawaongei tu, lakini wanafahamu Wema alivyo na wameshafaidika kwa namna moja au nyingine kupitia Wema Sepetu, lakini leo hii hawaongei. So ukiangalia pia watu wamegusia pia mtu kama Kajala Masanja, Wema Sepetu ni tukasema kwamba ni msaada mkubwa sana kwake alipokuwa na matatizo, alipokuwa anataka kwenda gerezani, anadaiwa milioni 10, Wema Sepetu akaweza kutoa. Lakini pia tunafahamu Diamond Platnumz amepitia kwa Wema Sepetu katika safari yake ya muziki kwa namna moja nyingine, kuna mchango wa Wema Sepetu na watu wengine kadha wa kadha. Juma Lokole kila siku aga anasema kuwa Wema Sepetu ni mdada ambaye hatokaja msahau katika maisha yake, kwa sababu yeye ndo aliyemleta mjini na alikuwa anaishi kabisa kwa Wema Sepetu. Lakini pia Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye Wema Sepetu anasema kipindi Hamisa hana jina lolote mjini, alikuwa anakwenda kwa Wema Sepetu kumbembeleza angalau aonane hata mara moja tu na Diamond Platnumz kupitia Wema Sepetu. Kwa ni watu wengi ambao amewasaidia, na Wema Sepetu anasema hata Hamisa Mobetto pia, hata leo ukimuuliza kuwa msaada wa Wema Sepetu katika maisha yake, Hamisa Mobetto atakueleza mengi sana. Sasa Max Rioba anasema hivi,
I think Wema ana moyo wa ukarimu sana, na watu wengi sana wametake advantage ya Wema, wengi wengi mno, yaani wengi mno wamepita wakatake advantage ya Wema kwa sababu ya kindness ya Wema. I'm gonna tell you something.
Jesus. Yeah.
Tulienda mahali na Wema tukalipwa fedha. Sikumuomba mimi anipe fedha. Wema is driving, the friend amekaa pembeni, begi la hela liko hapo pembeni. So nikamwambia, "Okay, I left my car somewhere, naomba mnidrop pale nikachukue gari langu niondoke." Akasema hamna shida. On our way, Wema akamwambia rafiki yake wa kike, "Take a chunk, mpe Max."
Wa kike wa kiume? Shatarabasika.
Bila kusema mpe shilingi ngapi, akamwambia tu chukua kiasi mpe Max. Sasa yule rafiki akachukua shilingi milioni 3, three bundles, pap, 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 akanipa. So Wema is driving, akaona umempa Max milioni 3. Wema akamwambia, "Naomba hilo begi." Akavuta begi, akasema, "Baby," anaitaga baby, "baby, na hiyo na hiyo."
No.
Akanipa milioni zingine 4. I'm like, What are you doing?" Akasema, "Take."
unaona bwana, so hapo anajaribu kuelezea kuwa Wema Sepetu alimpatia kiasi cha milioni 7 just tu kwamba wamekuwa naye wamefuata hela hizo pamoja na nini, kuna mchongo ambao Wema Sepetu alikuwa amefanya na nini, so anaenda kuipokea hela yake, so wako na Max Rioba, yani ni mtu ambaye wamekutana naye tu binivu na nini, lakini ndo hivyo akatoka na milioni 7, so anaonekana na roho nzuri sana. Kwa sababu kwamba huyu akaja akasema kwamba mimi pia nampenda sana Wema Haki. Huyu akaja pia akasema kwamba hakunaga mtu anachukia huyu binti yake.
Ila tu watu wa humu IG wanataka mtu aishi wanavyotaka wao, wakati kila mtu ana akili ya maisha yake. Na isitoshe yeye si wa kwanza kufanyaje kutomgea. Anasema kwamba na isitoshe yeye si wa kwanza kutomgea na watoto wako wazee. Sijui ana maana gani huyu jamani. Kwa sababu kwamba nimekaa nafikiria nikaona kwa nini nikae, wacha nisimame. Akaja akasema kwamba kweli kweli kipindi kile anamlipia Kajala faini ya milioni 10 pale gerezani. I said nikikumbuka hiyo nabaki tu kusema roho ya Wema Sepetu ni sawa na jina lake. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ilikuwaga milioni ngapi vile, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba alafu mnasema tusimuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Hebu acheni roho ngumu, tufunge mioyo yetu tumuombee Wema Sepetu apate mtoto jamani. Anasema maombi yawe mengi, ni baraka kwa Mwenyezi, ni baraka. Mungu aweze kusikia kilio chake, atasikia vilio vya watu wengi. Kwamba Mungu asiposikia kilio chake atasikia vilio vya watu wengine wanavyolia kwa ajili yake. Anasema kwa kweli nina imani ipo siku tu huyu dada atalea ya mtoto wake kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yakaja akasema watu wenye roho nzuri sana huwa wanapewa mitihani mikubwa mikubwa sana hapa duniani, ila Wema Sepetu, ila kwa wema wao Mungu huwalinda na hawaumbuki kamwe. Hapa mwingine akaja akasema aliyempa jina la Wema Sepetu hakukosea, kwa sababu kwamba na watu wema kufanikiwa ni mara chache sana, ila wanakuaga na adhina zao mbinguni, kwa sababu kwamba wema wake ndio unamponza na ndio utamtia umaskini wa kudumu. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ipo siku atajua alipanda kwenye shamba, kwamba alipanda kwenye shamba lake au kapanda kwenye mashamba ya wenzake. Du,